Karibu tena wapenzi watazamaji, ni wapashe na kuwapakulia yale yote ambayo yameweza kutendeka. Serikali ya Mheshimiwa Ruto inaonekana kwamba inalenga kuzuia kiinua mgongo ambacho Uhuru Kenyatta anapata, nikimaanisha retirement benefit. Mnamo siku ya Jumapili tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2025, personal assistant, msaidizi wake Rais William Ruto, Farouk Kibet, aliweza kudokeza kwamba anawaomba wabunge kuleta mswada bungeni kumzuia Uhuru Kenyatta asije akapata retirement benefit. Je, Uhuru Kenyatta ameweza kufanya kosa lipi? Farouk Kibet siku ya Jumapili tarehe 4 Mei mwaka 2025 akiwa upande wa Vihiga County aliweza kumshambulia Uhuru Kenyatta kwa kile ambacho Bwana Farouk Kibet anasema kwamba Uhuru Kenyatta anahusika kwenye siasa za kuligawa taifa letu la Kenya baada ya kuweza kuondoka mamlakani baada ya kuhudumu kwa kipindi cha miaka 10 kama rais wa taifa letu la Kenya. So, akidokeza mswada wa kuleta mswada ama akidokeza jaribio la kuleta mswada ndani ya bunge la kitaifa kumzuia Uhuru Kenyatta asije akapata kiinua mgongo, Farouk Kibet ameweza kumuomba mtu ambaye anaitwa Kimani Ichung'wah kuwaomba wabunge wenzake kuleta mswada wa kumnyima Uhuru Kenyatta retirement benefit mpaka kipindi ambapo Uhuru Kenyatta atapiga goti aweze kuomba msamaha, aseme kwamba ameweza kujiondoa kwenye ulingo wa kisiasa. Je, watawezana? Kwa sababu inaonekana kwamba tatizo kubwa ambalo linamfanya Farouk Kibet kuzungumza haya ni Uhuru Kenyatta kuendelea kuzungumza. Kulingana na wao, walikuwa wanatarajia Uhuru Kenyatta akiondoka mamlakani akwende nyumbani kabisa, asije akazungumza chochote, lakini Uhuru Kenyatta anazidi kuzungumza.
Huyu rais ambaye amestaafu aliwacha nini huko Ikulu? Iko kitu aliwacha huko? Sisi tunamwambia awache uchochezi. Watu ya Vihiga mnasema namna gani? Hata mamlaka ikikuja hapa magharibi, sio ni sawa? Ni sawa, si sawa? Sasa tunaambia Ichung'wah, sisi tunataka mtu yoyote ambaye anaenda staafuni, anaenda retire, hii kitu ipelekwe bunge. Yule mtu anahusika kwa siasa, pesa yake ya retire itolewe, ipatiwe wananchi. Watu ya Vihiga, hiyo ni sawa, si sawa? Hii activeness ya huyu jamaa analeta ukabila everywhere. Nyinyi mnataka ukabila? Kama Wetangula ama Musalia atamake awe rais, is there a problem? Is there a problem? Hata kesho Mungu akipenda, uongozi ikienda kwa Khamala, iende kwa Osoro, iende hapa kwa Dagala, sisi tunasema Mungu asifi.
Haya maneno ambayo mtu wa karibu wake Rais William Ruto, Farouk Kibet, anawazia kuyaleta eti kwamba waweze kumnyima Uhuru Kenyatta kiinua mgongo, yatafanya Wakenya waweze kukasirika sana na serikali ambayo iko mamlakani yake Mheshimiwa Ruto. Kitendo hichi cha kusema kwamba watamnyima Uhuru Kenyatta kiinua mgongo kwa sababu anaendelea kuengage kwenye masuala ya kisiasa yalimkasirisha Rigathi Gachagua, naibu rais wa zamani ama naibu rais wa pili, pamoja na kumkasirisha Kalonzo Musyoka ambao walijitokeza na kuweza kushambulia serikali ya Mheshimiwa Ruto kwa kile ambacho wanataka kumtishia Uhuru wa Kenyatta. So kulingana na Gachagua, yeye anasema kwamba hivyo ni vitisho. Gachagua anasema kwamba kipindi cha kampeni William Ruto aliweza kuwatumia viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya kumshambulia Uhuru Kenyatta. Lakini sasa hivi kutokana na kwamba wamekwisha chanuka, hawataweza kuruhusu William Ruto kuwatumia viongozi wengine kumshambulia Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta anapaswa kuweza kupewa heshima kulingana na yale maneno ambayo Gachagua anayasema. Gachagua ameweza kusema kwamba anytime kuanzia sasa hivi William Ruto atatuma vibaraka vyake kwenda kumshambulia Uhuru Kenyatta, ataorganize vijana waweze kumfukuza William Ruto kutoka eneo la Mlima Kenya. Vile vile Kalonzo Musyoka yeye ameweza kusema kwamba wajaribu kuleta mswada wa kumnyima Uhuru Kenyatta retirement benefit, watakiona cha mtema kuni kwa sababu maandamano yatafanyika.
Nimeona wewe William Ruto jana umetuma vibaraka yako akina Farouk na hii kijana ya Kikuyu anasemekana ni bibi ya Ruto. Si mnamjua? Eh? Mimi niseme leo nikiwa hapa mlimani, wewe umetuma hao vijana kwenda kutukana kiongozi wetu, rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Tunataka kukuambia Ruto, wewe kama ni mwanaume, hapana tuma vibaraka kutukana Uhuru Kenyatta, tukana yeye wewe mwenyewe kama wewe ni mwanaume. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo Uhuru nĩakũrumwo rĩngĩ. Mimi niseme rais, ulikuwa hapa juzi. Mimi ni kwa sababu ni muungwana na niheshimu ofisi yako, nikatoa mwelekeo kwa mlima, nikasema usitukanwe na mtu yeyote, nikasema usipigiwe kelele, ukuje uongee na watu ya mlima, lakini walipe kwa sababu unakuja kuongea uongo, si ndio? Si nilisema mchukue pesa? Mimi nikasema msikize uongo, lakini muli. Lakini wacha nikuambie William Ruto, ukiendelea kutukana, kutumia vijana kutukana Uhuru Kenyatta, next time utakuja mlima, mimi nitatoa amri, hawa wananchi watakutukana wewe mwenyewe. Neguo, neguo, lazima sasa kuanzia leo nikinge na kumlinda ndugu yangu Uhuru Kenyatta. Wewe William Ruto ulikuja hapa ukatudanganya na Biblia, ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mlevi, tukakuamini. Ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mzembe, ukahangaisha serikali yake, ukatudanganya sisi sote mpaka watu ya kanisa. Tukamkemea Uhuru Kenyatta ndugu yetu, kiongozi wetu, tukamwaibisha, tukafanyia Uhuru Kenyatta madhambi yoyote. Tukakuja kujua wewe ulikuwa ni mbwa mwitu umevaa ngozi ya kondoo. Mimi nataka nikuambie William Ruto, I want to tell you from the mountain. Yeah? Nataka nikuambie, I want to tell you, I want to tell you William Ruto, hakuna vibaraka yako tena watatukana Rais Uhuru Kenyatta. You did enough damage to Uhuru Kenyatta. You misled all of us. We humiliated our son. We embarrassed our son. We cannot sit back and see you use your protege kumkosea heshima Rais Uhuru Kenyatta. Na mimi nikiwa kiongozi wa mlima, ni jukumu langu kulinda watu ya mlima, akiwemo Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni kiongozi wetu. Nĩguo andũ aitũ, Uhuru nĩakũrumwo rĩngĩ, Uhuru nĩakũrumwo rĩngĩ. Ithe mũndũ ũcio ndatũhenirie, tũkĩruma Uhuru, tũkĩmwagĩra gĩtĩo, tũkĩmwĩka gĩconoko. Uhuru nĩakũrumwo rĩngĩ. And I want to say, and I am not joking, and William Ruto, you know me, unanijua vizuri, unanijua vizuri. I want to tell you, yes, mimi nikwambie, wewe ukituma hiyo vijana tena kutukana Uhuru Kenyatta, ukifika hapa mlimani, hawa mama watakupigia nduru, wazee watakupigia nduru, na vijana watakufukuza hapa mlimani.
Tumeona kijana mwingine anaitwa Farouk Kibet. We call out Farouk Kibet.
We are calling you out. Tunataka ujaribu ulete huu mjadala kusema Uhuru Kenyatta atanyimwa haki yake ya kikatiba. Bring it on. And we wanted to know, ndugu Riggy G, na mimi nakuenzi na kushukuru kwa msimamo thabiti kuonyesha you have a big heart, a forgiving heart, na huo msimamo wa watu wetu kushikamana kama kitu kimoja. Kwa hivyo wamjaribu kuleta kumshika Uhuru Kenyatta na kuleta dhuluma because he was the fourth president of the Republic of Kenya. Hakuwa president wa Kibet Farouk. He was a president of the Republic. Mtaona ghadhabu ya nchi nzima.
Kama wewe ni mgeni mpenzi mtazamaji, ninakuomba uweze kuchukua sekunde yako 1 2 3 ukapiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele, kwa sababu ukishafanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media. Kama kuna support ambayo utafanya ni hiyo mpenzi mtazamaji, na kuweza kutununulia datas. Karibu tusonge mbele. Ni kwa nini serikali ya Mheshimiwa Ruto imeweza kukasirika na Uhuru Kenyatta? Na namba 2, ni kwa nini viongozi wa upinzani wameweza kujitokeza kumtetea Rais mstaafu Uhuru Kenyatta? In politics, nothing happens out of a mere coincidence. Everything in politics is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Nothing in politics happens for the sick. Number 1, serikali ya Mheshimiwa Ruto kitu ambacho kimeweza kuwakasirisha kushambulia Uhuru Kenyatta, inaonekana kwamba kile kipindi cha mwaka uliopita William Ruto alipoweza kuondoka jijini Nairobi akaenda mpaka Gatundu nyumbani kwake Uhuru Kenyatta, akampelekea mbuzi kumuomba msamaha kwa yale matusi ambayo aliweza kumpokeza kipindi cha kampeni. Serikali ilikuwa na fikra kwamba Uhuru Kenyatta sasa atamsamea William Ruto, kisha aanze kumpigia William Ruto ama aanze kumuunga William Ruto mkono. Lakini hilo halijakuwa ni jambo ambalo walikuwa wanawazia, kwani Uhuru Kenyatta amekuwa akikosoa serikali wakati wowote ambao anapata muda. Mfano, Januari aliweza kuonekana kwamba aliunga mkono serikali ya Donald Trump kunyima Kenya pesa za kununua madawa ya kupunguza makali ya virusi vya ukimwi. Akaweza kuambia serikali ipo na pesa, wacha waache kutegemea taifa la Marekani. Juzi juzi amewaambia vijana wa Gen Z kwamba wao wasije wakalala, wajitokeze walitetee taifa lao. Akiwa upande wa Uganda aliweza kuambia Gen Z wako na mamlaka ya kuweza kuhakikisha kwamba taifa hili letu la Kenya linasonga mbele vizuri kwa kuweza kuwachagua viongozi. Hayo ndiyo mambo ambayo yanafanya serikali kuweza kuhisi kwamba Uhuru Kenyatta anachangia kwenye siasa za kugawa taifa letu la Kenya kulingana na jinsi ambavyo Farouk Kibet ameweza kusema. So kulingana na wao, anybody mwenye anapingana na William Ruto analigawa taifa letu la Kenya. Without knowing that in the constitution we have opposition side and we have the government side. Inaonekana kwamba Uhuru Kenyatta yeye amekwisha amua wacha kuwe upande wa upinzani, lakini kulingana na serikali wanasema kwamba Uhuru Kenyatta analigawa taifa letu la Kenya. So sababu ya kwanza ambayo iliweza kufanya serikali kufanya hivyo, kutishia kwamba wataleta mswada wa kumnyima Uhuru Kenyatta ukiinua mgongo, ni kile ambacho wanahisi kwamba Uhuru Kenyatta anaendelea kuengage kwenye masuala ya kisiasa ya kupinga serikali baada ya William Ruto kujaribu kumtongoza Uhuru Kenyatta aingie ndani ya serikali, lakini Uhuru Kenyatta akaonekana kwamba hataki kuingia ndani ya serikali. Number 2, sababu ambayo inafanya serikali kuweza kumshambulia William Ruto, yani kuweza kumshambulia Uhuru Kenyatta, mnajua vizuri kabisa Daktari Fred Matiangi ameweza kupendekezwa na chama cha Jubilee kuwa mgombea wa kiti cha urais atakaye mtoa mamlakani William Ruto. Kumaanisha kipindi ambapo chama cha Jubilee kimekwisha muunga mkono Daktari Fred Matiangi, Uhuru Kenyatta ameweza kumuunga mkono Daktari Fred Matiangi. Chama cha Jubilee kimekuwa kikitembea kote nchini kikisema kwamba wao presidential candidate wao ni Fred Matiangi, kitu ambacho serikali imeweza kuona kwamba Uhuru Kenyatta is behind Fred Matiang'i's endorsement as the presidential candidate. Jubilee wameweza kusema kwamba watapita kote nchini kumpigia Fred Matiangi kampeni, kitu ambacho serikali haijaweza kuona ni vizuri, kwa sababu wanahisi kwamba Uhuru Kenyatta anapata pesa za serikali na Uhuru Kenyatta anaunga mkono Fred Matiangi aweza kumuondoa mamlakani William Ruto. Lakini mimi najaribu kukosoa serikali kwa sababu hizi pesa ambazo Uhuru Kenyatta anapata kiinua mgongo sio pesa za William Ruto, ni pesa za mwananchi wa Kenya. Ni pesa ambazo zimeweza kuandikwa kwa katiba kwamba rais mstaafu anapaswa kupewa kiinua mgongo. Mfano, Amerika, former president Barack Obama enjoys the retirement benefit of the president. At the same Barack Obama yuko kwa siasa, yeye ndiye anapanga mrengo wa Democrat, ni nani atakuwa anapeperusha bendera. Sometime tunamuona Barack Obama anajitokeza, anampigia yule ambaye wameweza kumpendekeza kutoka kwa chama cha Democrat aweze kupigiwa kura. That is not a sin. So serikali sasa hivi ikiona Uhuru Kenyatta chama chake kinampigia Daktari Fred Matiangi kampeni, wanahisi kwamba yani wanamuonea huruma Kenyatta kwa kuweza kumpea kiinua mgongo, na Uhuru Kenyatta anaendelea kusuka mrengo hapa nje ambao utakuja kumuondoa William Ruto mamlakani. Those are the reasons as to why wanahisi kwamba Uhuru Kenyatta yuko kwenye mrengo wa upinzani ambao unapingana na serikali, na kwa hivyo basi wanaona kwamba wanamsaidia Uhuru Kenyatta kwa kuweza kumpea pesa na anaunda njama ya kuweza kumuondoa William Ruto mamlakani katika uchaguzi wa mwaka 2027. Upande wa viongozi wa upinzani, mbona wanamtetea Uhuru Kenyatta? Nothing happens out of a mere coincidence, as I told you. Number one, Gachagua, Kalonzo Musyoka and the rest of opposition leaders, they are in defense of Uhuru Kenyatta because they want Uhuru Kenyatta's blessings. Wanataka Uhuru Kenyatta aweze kuwaunga mkono katika azma ya kuenda kugombea kiti cha urais. Mgombee yote yule ambaye watakuja kumtoa kuelekea kwa kiti cha urais mwaka 2027. So automatically viongozi wa upinzani wanamtetea Uhuru Kenyatta ili aendelee kuwaunga mkono kuelekea kwa uchaguzi ujao. Sijui wazo lako ni lipi, kwa sababu Uhuru Kenyatta amekwisha muunga Matiangi na Matiangi yuko kwenye upande ambao Gachagua yuko. That is the reason as to why wanamtetea Uhuru wa Kenyatta. See you in the next video. Sijui wazo lako ni lipi, unaweza ukashauri lipi serikali ya Mheshimiwa Ruto?